Kijana mashuhuri na mchezaji makini kabisa wa international kutoka katika timu ya Tanzania na captain wa Taifa Stars Mbwana Ally Samatta ameendelea kushine baada ya game iliyofanyika hapo kwanza kati ya Aston Villa na Manchester City iliyofanyika katika ule uwanja wa Wembley pale Uingereza. Mchezaji huyu ameendelea kushine katika majarida mbalimbali ya huko Uingereza, na jarida mojawapo hapa linalotokea hapo hapo Aston Villa limeandika sifa nyingi sana kuhusu Mbwana Ally Samatta. Lakini pia Mbwana Ally Samatta ameingia katika kundi moja na mchezaji Cristiano Ronaldo na Wayne Rooney. Nitakusomea jarida hili, limeandikwa kwa Kiingereza, lakini nitajaribu kutafsiri na kukuambia ni historia gani ambayo Mbwana Ally Samatta ameingia kwenye kipande kimoja pamoja na Cristiano Ronaldo na Wayne Rooney. Kichwa cha habari kinasema kwamba Tanzanian hero Samatta continues to break new ground, kimaanisha kwamba shujaa wa Tanzania Samatta ameendelea kuweka historia. Even in his limited time in English football so far, Ally Samatta has made his mark. Wanasema kwamba hata katika kipindi kidogo ambacho amekuwepo katika hii ligi ya Uingereza, Mbwana Ally Samatta ameendelea kuweka alama. From the moment that he signed on the dotted line at Aston Villa, the whole of Tanzania has been watching his every move. The pressure hasn't affected Samatta, who marked his fifth Villa appearance with a goal against Manchester City in a Carabao Cup final at Wembley. Take an in-depth look at his start to life in English football. Wanasema kwamba kutoka wakati ambapo alisainiwa Aston Villa, wa Tanzania na Tanzania nzima imekuwa ikimtazama kwa makini sana. Lakini hata kupitia na pressure hiyo ambayo imekuwa inaletwa sana na Watanzania wengi, mchezaji huyu hajaweza kupoteza focus yake. Na umakini wake unaonekana pale ambapo anacheza na Manchester City katika ule uwanja wa Wembley. Tanzanian Trailblazer. The Samatta became the first Tanzanian to play in the Premier League when he made his debut against Bournemouth in February, and it was typical that he rose to the occasion. The striker has made it clear that personal achievements mean little to him without the team collective enjoying success. But he marked his first PL appearance with a goal on the South Coast. Tanzania is the 177th nation to be represented in the league and the 110th to have a goal scorer. Mbwana Ally Samatta hapa anasema kwamba jarida hili linasema kwamba huyu striker alifanya debut yake, mechi yake ya kwanza ilichezwa katika lile pambano lililofanyika na timu ya Bournemouth mnamo kipindi cha Februari. Lakini pia striker huyu akaonyesha pia akacheza timu yake ya kwanza kabisa, mechi yake ya kwanza kabisa ya Premier League, na hiyo mechi yake ya kwanza alifanikisha kufunga goli. Lakini pia jambo la msingi sana ambalo amekuwa analizungumzia Mbwana Ally Samatta, amesema kwamba mafanikio siku zote anayefurahia mafanikio pale wanapofanikisha pamoja kama timu, lakini hapendi kufurahia mafanikio yake binafsi. Lakini yeye lengo lake kubwa na furaha yake kubwa ni kuona timu nzima inafanikiwa katika mapambano mbalimbali. So prior to Samatta's arrival, Villa were the only team that had yet to score a header in the Premier League this term. Anasema kwamba kabla ya Samatta hajafika katika Aston Villa, timu hiyo ilikuwa haina mtu ambaye amefunga bao kwa kichwa. Both of his goals for the club so far has been scored with his head, while a key stat shows that he has been a dominant force in the air so far. Anasema kwamba katika mabao yote mawili ambayo amefungia timu ya Aston Villa amefungia kwa kwa kichwa chake. Na hii imeonyesha akiwa ni mchezaji ambaye yuko makini sana katika mipira ambayo ya juu au ya kufungia kichwa. Samatta has won 15 aerial duel in his 5 appearances for Dean Smith's side, and his bullet head against Manchester City was the clearest demonstration of his quality. Anasema kwamba Samatta ameshika kabisa ule moyo au ule moyo wa kocha wao. Huyu kocha ni Dean Smith, kwa vile ambavyo ameonyesha umakini sana katika mechi mbalimbali ambazo amecheza, lakini pia hili goli ambalo amelifunga katika ule uwanja wa Wembley limekuwa ni goli ambalo limeiongeza ubora wake na umeonyesha kwamba ni mchezaji mwenye ubora mkubwa sana. Samatta made his first Villa appearance against Leicester City at the place at Wembley was secured, and although he didn't find the net, his movement and all-round game on the night at Villa Park was praised. Nasema kwamba Samatta alionyesha pia appearance yake alipocheza na ile game ya Leicester City, hata kama hakuweza kufunga goli, lakini uwezo wake mkubwa ulionyeshwa, lakini pia alikuwa amepewa sifa nyingi sana baada ya kuonyesha kiwango kikubwa sana katika viwanja vya mpira. His quality against big opponents in big games precedes his time in B6. He scored 3 Champions League goals for Genk in the first half of the season, including on against Liverpool. Wanasema kwamba uwezo wake mkubwa umekuwa unaonyeshwa na game kubwa mbalimbali ambazo amezifanya, ambazo katika Champions League goal alifunga mabao mbalimbali katika ile ligi ya Champions League, na goli mojawapo kubwa ambalo alifunga ni lile alifunga against team ya Liverpool katika ule uwanja wao wa Liverpool. Samatta's goals against City means that he has scored against both the reigning English and European champion this season, as well as becoming the first Tanzanian to score in the League Cup final and at Wembley. Anasema kwamba goli la Samatta dhidi ya Manchester City inakuwa ni goli ambalo limefungwa katika ligi mbili tofauti ambayo ni English lakini pia na European champion this season. Lakini anasema lakini pia linamfanya kuwa yeye ni kuwa Mtanzania wa kwanza ambaye ameweza kufunga katika League Cup final katika uwanja ule mkubwa kabisa wa Wembley. Final, prior to Samatta's header, no player had scored a cup final goal against a side managed by Pep Guardiola since the 2010 to 2011 season. Those players were Cristiano Ronaldo and Wayne Rooney. Anasema kwamba hii ndio habari kubwa kabisa ambayo nimetamani kuiweka. Anasema kwamba zungumzia kuhusu Samatta na uwezo wake wa kufunga goli kwa kupitia kwa kichwa. Anasema kwamba kuzungumzia kuhusu Mbwana Ally Samatta na uwezo wake wa kufunga kichwa, magoli kwa kupitia kichwa, unasema kwamba hakuna mchezaji yoyote ambaye amefunga goli la namna hiyo dhidi ya huyu kocha wa Manchester City ambaye ashawahi kuwa kocha wa Barcelona. Lakini anasema wachezaji ni wawili tu ndio ambao walimfunga, nao ni Cristiano Ronaldo na mwingine ni Wayne Rooney. Kwa hiyo Mbwana Ally Samatta anaingia kwenye hii listi ya wachezaji ambao wamemfunga dhidi ya huyu kocha wa Manchester City kwa sasa, na anaungana kabisa na list ya Cristiano Ronaldo, Wayne Rooney na Mbwana Ally Samatta. Swahili Nation, Swahilitotheworld. Viva Samatta.